Mganga kwanza kanilia 250,000 na kuku wawili.
250,000 na kuku wawili.
Kanikatakata chale kifuani, katoatoa vitu, lakini kama ndo kaniongezea matatizo.
Ah. Kama kukosea matatizo tu.
Usiku silali.
Kwa unaumwa muda wote, usiku mchana.
Mchana, yani usiku mchana ninahangaika. Bora mchana kidogo, usiku ndo inazidi.
Ndio inazidi.
Kuna dada na yangu ndo kanipigia simu, nimekuja huku, kanipeleka hospitali Tumbi, nimepiga x-ray, sina tatizo lolote.
Kwa ulikuja kwa ajili ya hospitali.
Jana sasa ndio nikaja nikazidiwa, mama mdogo asubuhi ndo kaja kuniwahi pale kuniangalia, akasema hapana, twende kwenye maombi kwanza nikupeleke. Natoka kule, yani ni uwezo wa kutembea, nilikuwa natembea kama mtoto wa kiume ili nimpe nguvu mama mdogo, nilikuwa nimekwama. Lakini toka naingia hapa maombi yanaanza, nasikia mwili wangu sasa kidogo nakuwa kwenye hali ya ubinadamu. Lakini kikweli mchungaji, nateseka, nimeteseka, nimehangaika sana nyumbani, wazazi hadi wamekata tamaa.
Umeteseka. Kata tamaa.
Toka mwezi wa 4 mimi naumwa nazunguka.
Haya, angalia sasa hivi kifua chako.
Kifua bana kipo vizuri kabisa, kimerudi kwenye hali yake.
Wataka muue asiende kwenye hatima yake. Pigie Yesu makofi. Hivi tukihubiri tunaweza kuona kama tunapiga story. Unaona vitu tunavyovihubiri hivi hapa. Ah? Ukiona neno linakuja kuna mtu anataka pone. Pigie Yesu makofi. Ah, sasa kuanzia leo aliyokuwa amekutupia hali namrudishia yeye. Kuanzia sasa hivi hutaumwa tena kifua. Kwa mara kwanza, kwa mara pili, kwa mara tatu. Toka jini wote. Fungua tangia sasa. Kwa jina la Yesu. Ah, fanya hivi. Inama.
Ya kiume.
Umepona kabisa.
Nimepona.
Inama. Inama mpaka chini. Ah. Ndio. Aha.
Sikii maumivu yoyote.
Ah, twende tufanye mazoezi ya kuruka ruka mpaka hapo twende. Ruka tena. Aha, pigie Yesu makofi. Kwa mganga kama 200 na ngapi?
Na 50.
Na kaendelea kukufunga. Na kuku wawili.
Na kuku wawili.
Okay. Sasa kuanzia sasa umefunguliwa. Kuanzia sasa usimame na Yesu, sawa?
Sawa.
Na mikono yako nimeibariki kwa jina la Yesu, ukafanikiwe katika jina la Yesu.
Haya.
Pigie Yesu makofi.